Karibu katika Yanga TV wiki hii. Timu ya wananchi Yanga Sports Club mwishoni mwa juma lililopita ilikuwa jijini Tanga kucheza na timu ya JKT Tanzania na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 likiwekwa kimiani na Feisal Salum Feitoto.
Jaribu kwenda tena, toa kule, hatari! Goal! Feisal Salum Abdallah Feitoto anawanyanyua.
Hiyo ilikuwa ni mechi ya tatu ugenini ambako Yanga wamevuna alama 5 kati ya 9. Kuelekea mechi dhidi ya Simba, afisa habari wa Yanga Dismas Ten amewataka wanachama kujitokeza kwa wingi. Pia akatolea ufafanuzi wa mchezaji Abdallah Shaib Ninja kutokana na taarifa za mtandaoni kwamba amefungiwa.
Young Africans ni timu ya wananchi, pale ambapo inakuwa inacheza basi wananchi lazima wawepo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoka nyumbani na kuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, lengo letu likiwa moja tu, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tuendelee kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuelekea kwenye kurejesha taji letu ambao tumeliazimisha msimu uliopita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kuwasisitiza kwamba mpira hauchezwi WhatsApp, mpira hauchezwi Instagram, mpira unachezwa uwanjani, na ndio maana serikali pale Temeke ilijenga uwanja wa mpira. Na hivi jana tu Mheshimiwa Waziri ametoka kutuelekeza kwamba namna gani tunapaswa kuupa heshima yake ule uwanja kwa namna tunavyouita na namna ambavyo tunatakiwa tuwaelekeze watu wengine kwamba tukutane uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uwanjani ndio sehemu ambayo timu na mashabiki wanakutana kwa ajili ya kutimiza majukumu ambayo kila mmoja yuko nayo. Shabiki kuishangilia, kuisupport timu yako muda wote wa mchezo, na timu kucheza kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Taarifa tu nyingine ni kwamba tiketi za mchezo huu wa kesho zitakuwa na attachment, viambatanishi ambavyo vinatolewa pale ambapo tiketi yako inakuwa inakaguliwa. Kwa maana ya kwamba unakata tiketi sehemu nyingine, lakini baada ya ukaguzi pale mlangoni unapewa kiambatanisho ambacho utaingia nacho kule ndani juu sasa, ili kiweze iwe kama uthibitisho wa wewe kuingia kwenye eneo ambalo unastahili. Kwa hiyo mashabiki wawe makini sana, kwa maana kwamba unapoingia pale getini lazima uhakikishe umepata kiambatanisho cha tiketi yako ambacho kitakusupport wewe kwenda kule ambako unatakiwa uende kukaa. Tumecheza michezo kadhaa nje kabla ya huu ambao tunacheza tena Dar es Salaam kama wenyeji. Tulikuwa Singida, tulikuwa Tanga mechi mbili. Ziko changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Watu wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Abdallah Shaibu Ninja, lakini ukweli ni kwamba hakuna zuio lolote la yeye kucheza mchezo wa kesho. Kama benchi la ufundi wataona wanafaa kumtumia, watamtumia kulingana na programu ambazo mwalimu ameziweka, lakini si kweli kwamba kuna zuio lolote kutoka kwenye kamati au kwenye shirikisho ama kwenye bodi ya ligi.
Kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera naye akazungumzia pambano la Jumamosi.
Tunafanya ile mnani mechi yetu tatu, tunafanya draw mbili, na gisi naliwaambia safari yetu ilikuwa na mpango wetu turudie na pointi 9. Pointi 9 haikukamilika, tunarudia na pointi 5, wanatuibia pointi 4. Ile mimi naita kutuibia, wanaiba sababu gisi anasema mwenyewe mliojionea ku nani ku television goli ya Makambo. Goli ile goalkeeper anaingia katikati iko goli, tunatia nani Mateo anaingiza goli, goli swafi, hakuna chochote ukatalia, wanatukatalia me tunarudia na pointi 5, ile inatufurahisha. Mechi ya kesho tunaitayarisha tokea siku ya Jumatatu. Tunafika Morogoro. Siku ya kwanza tunafanya kazi kidogo ya récupération. Donc on travaille que la récupération et la génération, la régénération. La régénération, ce qui veut dire que inafaa mchoko wa wachezaji utoke wote kabisa kwa mbele ya kuanza kufanya kazi yoyote. Na ndio ile tulifanya Jumatatu, tukafanya Jumanne. Kazi ya mpira tulianza jana. Jana ndio tulianza kazi ya ile wanaita ya kucheza kidogo na ce qu'on appelle le travail tactique. Travail tactique ni kusema kama mechi ya Simba sio mechi kama mechi ingine. Mechi ingine yote Hatufanye chochote yenye timu ile inafanya. C'est-à-dire on ne travaille pas les défauts de l'équipe adverse. Hatutumike makosa ya JKT, ya Singida, hatutumike. Tunatumika tu namna si tutacheza. Njo ile si tulijitayarisha vizuri sana. Tuko vizuri, wachezaji wangu wote. Sina wowote mwenye na tatizo. Kesho tunakuya kama mechi yote tunacheza. Tuko na objectif tuwine. Tuwine ni objectif yetu. Haitakuwa rahisi, itakuwa mechi nguvu, mais njo ile mimi naita kesho washabiki wa Yanga wakuye mingi sana. Wataona Yanga ingine. Haiko ile Yanga tulicheza match ile wakati tulicheza tu mechi ine ya tano tukacheza Simba. Tulikuwa tunatoka Morogoro, tulikuwa tayari. Mei ya kesho nadhani wengi watashangaa. Naita washabiki wakuye wengi sana sana. Itakuwa match moja nguvu, meila kumwisho nadhani mambo inaweza kuwa vizuri.
Suala la wanachama kuchangia timu yao, uongozi wa timu kupitia naibu katibu mkuu Omary Kaaya anatoa ufafanuzi na maombi kwa wanachama na mashabiki wa timu pendwa ya wananchi, huku pia akitoa tahadhari kwa matapeli wanaodanganya watu juu ya michango yao.
Ni kweli wiki mbili tatu zilizopita ni kama kufufua au kuongeza nguvu kwenye kampeni ambayo tulikuwa tumeanzisha toka mwanzo wakati ligi inaanza ya wanachama, washabiki na wapenda soka kwa ujumla kuweza kuchangia timu. Na nikisema kuchangia sio kuchangia tu kwa sababu ya msaada, hapana, ni kwa sababu tunaamini Yanga ni ya yeyote yule anaipenda Yanga. Yanga ni ya watu wote, na kuijenga Yanga ni jambo jema kuonekana kwamba inajengwa na yeyote yule ambaye yuko karibu na timu au ana mapenzi nayo au mahaba nayo au kupenda tu mchezo, kwa sababu tumekaa muda mrefu tukipiga kelele kwamba Yanga sio ya kutegemea mtu mmoja. Ni kweli Yanga inatakiwa kama taasisi isimame yenyewe, ni kweli, lakini kwa haya yote hayaji kwa siku moja, na ndio maana tulisema kwamba tuwe na mpango mfupi na mpango mrefu. Mpango mfupi ni kutengeneza mtaji wetu wenyewe na kujiendesha timu yetu kwa sisi wenyewe, na ndio maana tukasema kuchanga. Kikubwa ilikuwa ni kuonyesha ule au kuonyesha uwazi wa matumizi ya hiyo, na tulivyoona mwanzo kuwa kuna niseme ilikuwa ni propaganda, kwa sababu ilikuwa tunasema mtu achange, lakini kuna mtu mwingine ataenda kwenye gazeti au chombo cha habari kitasema labda kuna mtu kaleta hela kwenye klabu, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo ilikuwa inavunja moyo baadhi ya watu wetu wakijua kwamba kama kuna mtu kaleta hela, kwa nini mimi nichange? Naona. Kwa hiyo haya mambo yote ilikuwa ni mambo ya upotoshaji na kutufanya tuzidi kuwa dhaifu, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba watu wakiwa kitu kimoja na wote hao wakaamua kuitumikia timu yao na kuchangia timu yao na uwazi ukawepo, Yanga itakuwa timu kubwa. Yanga itakuwa na nguvu, Yanga itaweza kufanya mambo yake bila kuwa na simanzi au kufanya mambo kichwa chini. Kwa hiyo hii tuliamua tu kuboresha kwa kushirikisha zaidi wahusika ambao ni technical bench, ilikuwa inamaanisha sio kwa walimu na wasaidizi wake pamoja na wachezaji. Na ndio maana naona hata tangazo la sasa hivi waliokuwa mstari wa mbele zaidi ni wachezaji. Kwa hiyo haya hata mambo kwamba sijui uongozi au kushirikiana na mwalimu na nini, si kweli. Hakuna kitu au taasisi yote inaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba tumewapa tu kipaumbele zaidi ili kuongeza hali ya uwazi kwamba wale wenyewe wajue kinachochangwa ni kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, na wale wanaochanga pia waone wale wahusika kweli ile hela imefanya imefika kwenye mikono yao, ili kuweza kuwapa imani zaidi na kuondoa dhana kwamba hela ikichangishwa pale inaliwa na viongozi, kitu ambacho nakikataa. Na napenda kuambia kwamba kwenye michango ya kuchangia timu yetu tunajua klabu iko wapi, tunajua akaunti na namba pia tumetoa. Tuepuke kutumia watu wakati kuwapa hela, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaenda sehemu hajulikani, au labda ameonekana karibu na Yanga, au ni mshabiki wa siku nyingi, au ni mwanachama, akaenda mkoani au kijijini huko akasema bwana ni michango ya Yanga. Au hata kuna wengine kwenye uwanja mechi inapocheza kuna mtu anaweza kapita na bakuli. Sasa isiwe ni fursa ya wale ambao hawaitakii mema klabu yetu kutumia hiyo njia kuipatia riski. Hapana. Tuwe makini kwenye hilo. Unapotaka kuchanga, akaunti zipo za klabu, kuna akaunti ya michango ya CRDB inatangazwa na inaonekana jinsi ilivyo, kuna na zile namba. Kwa hiyo unapoona kwamba labda na wasiwasi nikimpa mtu fulani atadhulumu au ataitumia ile hela vibaya, tuma kwenye akaunti ya klabu. Ikiingia pale hata receipt utapewa. Kwa hiyo kwenye kusaidia timu yetu tuwe makini kidogo, tupunguze hii mianya ya watu wengine kuleta lawama kwa viongozi, kwa sababu mtu anaweza kaiba huku, mtu mwingine akasema ni kiongozi, kumbe si kweli. Na kama una kiongozi amekula au unamjua mtu yote amekula, mtaje jina. Sheria ziweze kufanya. Lakini kusema fulani viongozi wanaweza kawa 20 30, na yupo anairekebisha vipi bila kumtaja?
Tutamjuaje bila kumjua na kuweza kumchukulia hatua za kisheria kwa ajili ya kuondoa mambo kama hayo? Kwa hiyo nazidi kuhamasisha kwamba mwendo ni mzuri na tunataka kwamba atakayekuja kutangaza atakuwa ni mratibu kama tulivyosema, kwamba yeye ndiye atakuwa anasema mpaka kiasi hichi. Baada ya hii mechi nadhani tutaanza zoezi la kuwa anatangaza kila baada ya wiki, kwa sababu wahusika walikuwa hawapo, tukaona kwamba hapana, bora tumeshaamua kwamba mratibu atakuwa anatoa kiwango ambacho kimepatikana, watakapokuwa wamerudi mjini basi wataendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo bado kutakuwa na hilo zoezi la kuweza kuwatangazia jinsi gani ambao kimepatikana na kuhamasishana, ambao hii sio uongozi peke yake. Hii tutaomba kila mwanachama yote ambaye atakuwa na hilo tangazo na hiyo namba amwambie mwenzake, amwambie mwenzake, hivyo hivyo iweze kuwafikia watu wengi zaidi na waweze kutumikia timu yao na kuchangia timu yao.
Kaimu mwenyekiti yeye akawajia juu waandishi wa habari na vyombo vya habari kuandika mambo ya ukweli na si kutangaza habari za uongo au kuwahoji viongozi husika na kutaka wafuate taratibu za kiuandishi.
Mimi nadhani pia hilo linasababishwa sana na siku hizi wimbi lililoibuka la mtu fulani kuwa na TV yake, mtu fulani kuwa na TV, yani watu pia wa habari wanapotosha sana habari, na watu wa habari wanawafuata watu kuwahoji na kuuliza habari za Yanga ambao hawawezi kuwapa ukweli wote Yanga inapoendelea. Hicho ndio kinachosababisha upotoshaji huo uwepo. Lakini Yanga ni kweli ni taasisi kubwa na ambayo uongozi mwembamba uliopo ukishirikiana na secretariat tunajitahidi kupambana kulinda heshima na hadhi ya taasisi. Kwa hiyo ni kwamba niwaombe watu wanahabari wajaribu kutafuta habari za Yanga kwa watu ambao wana uwezo wa kuwapa habari kamili, lakini sio kuibuka tu kwa mtu ambaye anahisi ni mshabiki wa Yanga bila kuijua taasisi akaongea alichoongea, na mwandishi pia bila kubalance story, bila kupata uhakika wa kilichotokea anaenda kukitoa. Kwa mfano, kuna siku ya leo imetrend habari moja ya kituo kimoja kinaitwa Samsung TV inaongelea habari kwamba kocha wa Yanga na Kelvin Yondani wamegombana kambini, wameshikana mashati, Shishimbi hajacheza mechi nyingi kwa sababu ya kudai hela na nini. Ni habari ambazo hazina ukweli. Mwandishi ambaye ana TV yake anaitoa hewani as if ni habari ambazo bila kubalance na watu wa Yanga. Hili lipo wakati kambi ya Yanga ina usalama. Kwa hiyo kama taasisi tumesimama imara kuisimamia taasisi katika kipindi hichi tunachokipitia mpaka hapo ambapo tutafanya uchaguzi na uongozi wa Yanga kukamilika. Lakini mimi kama kaimu mwenyekiti kwa kipindi hichi tumesimama imara na viongozi wenzangu na secretariat kuhakikisha kwamba tunailinda heshima na hadhi ya taasisi kwa nguvu zote na kujaribu kuwakanya wale wote ambao wanatumia taasisi, wanatumia vyombo vyao vya habari kuichafua taasisi.
Pia akagusia kuhusiana na magrupu ya WhatsApp ya Yanga kuhusu kutoa taarifa za uongo.
Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba watu wote, magrupu ya WhatsApp pamoja na hizi TV, lakini pia magrupu ya WhatsApp ambayo ni ya Yanga wajaribu kuwa makini, maanake mwisho wa siku kuna habari wanazitoa wao ambazo zinaichafua image ya club. Kwa hiyo niwaombe maadimini wote wa WhatsApp, tumefanya kikao hapa na viongozi wa magrupu ya WhatsApp ili wawape taarifa members wao kwamba habari yoyote ambayo ina ukakasi, unaona kabisa hii ni ya kuichafua Yanga, kuchafua image ya taasisi, wasitoe hewani, wawasiliane na hao viongozi wao ili basi waweze kupata habari zenye uhakika kutoka kwa club ndio waweze kuziandika. Kwa hiyo nitoe rai sana kwa watu wa magrupu ya WhatsApp.
Kuhusu uchaguzi wa Yanga, Susan Lyimo anatoa ufafanuzi wa jambo hilo.
Kifupi ni kwamba kutokana na hali halisi iliyojitokeza hapa katikati, ilikuwa tufanye uchaguzi tarehe 13 Januari, na hatimaye ilionekana kuna baadhi ya wanachama waliokwenda kuweka pingamizi na kufanya uchaguzi huo kusimamishwa. Lakini kifupi, wao wako waliolalamika kwa masuala ya kadi, ni kadi ipi itumike na iliyo halali halisi kwa kwenda kwenye uchaguzi wetu. Kifupi ni kwamba imeonekana katika mchakato mzima kadi zitakazotumika ni kutumia leja za wanachama, nikiwa na maana kwamba ni wale wanachama waliopitia katika utaratibu wa mchakato mzima wa matawi. Kama mwanachama, nina imani kwamba atakuwa alienda kuchukua fomu kupitia tawi lake na alijadiliwa na hatimaye akawa ni mwanachama yuko registered kwenye tawi lake, Na leja hizo zinatambulika mpaka kwenye klabu, nikiwa na maana makao makuu, ikiwa ina maana katika leja mama. Hivyo basi kifupi, uchaguzi mzima, mchakato mzima utafuatana na kutumia leja ambazo ziko matawini na ambazo ndo zitakuwa zikiapia katika leja mama ili kumpata mwanachama halisi wa kuweza kupiga kura siku hiyo kuwa ni halali.
Sintofahamu kuhusiana na kadi ipi inatumika, pengine hili likoje?
Ni kweli kadi ambazo mpaka sasa hazifahamiki, kwa sababu ikumbuke kwamba kuna watu wenye kadi za kitabu na kuna wenye kadi za benki, nikiwa na maana ya Tanzania Post Bank, na wako wengine wana kadi za CRDB. Kwa sababu wengi wamekuwa na mwamko wa kuiona Tanzania Post Bank peke yake, lakini wanajisahau pia wapo wengine wana kadi za CRDB. Ila tu kifupi tulichoona ni kwamba kuna wale ambao walipitia mchakato halali wa kutoka katika matawi na walikuwa wana kadi za kitabu, wakaingia kwenye mchakato wa kubadilisha kadi za kitabu kuingia katika kadi za mfumo wa kibenki. Wale wanafahamika katika matawi yao. Kwa hiyo kama kuna mwanachama yoyote alipita juu kwa juu akaenda akapata wanachama wake bila kuwa registered kwenye tawi la aina yoyote, huyo ndo atakuwa na mashaka. Lakini kifupi tuna mpango uliothabiti na wa haraka sana kuitisha leja zote zilizoko matawini ili kuja kuzihakiki wanachama halisi wa wanachama ambao ni wapiga kura na hatimaye waingie katika leja mama rasmi kwa ajili ya kupiga kura. Watakaopiga kura hata kama ana kadi ya benki, lakini kifupi mchakato uwe unatambulika katika tawi husika alilotoka.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili Hussein Nyika akawa na neno kwa mashabiki wa Yanga.
Neno langu ambalo nataka niwaambie mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga na wanamichezo wote kwa ujumla, utaratibu umepangwa vizuri kabisa kuingia uwanjani na wanayanga waje kifua mbele kuhakikisha wanakuja kuisapoti timu yao. Kama tunavyojua timu inacheza na wachezaji 11, lakini mchezaji wa 12 ni mshabiki. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe leo nilivyokuwa naongea nao baada ya mazoezi ya mwisho, wanaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mchezaji anakuambia anaposikia kelele ndio anapopata nguvu ya ziada. Kwa hiyo na imani tutakuwa na wachezaji 12. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wajitokeze, wasiwe na hofu yoyote, waje vifua mbele kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri na hatimaye tuondoke na pointi 3, na ndicho kitu cha muhimu zaidi yani. Ni kweli kwamba Simba na Yanga ni mechi ambayo ni mechi kubwa na ndio maana inaitwa derby. Kwa tumelisi kwa wazee wetu walivyoanza tangu mwanzo, kwa hiyo hata sisi wenyewe tunafuata mule mule walimopita wazee wetu. Kuna vitu vingi ambavyo vinajumuisha mchezo wenyewe kwa ujumla dakika 90, lakini maandalizi ya dakika 90 kwa mechi ya Simba na Yanga unaweza ukaifanya kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano na wajumbe wangu na viongozi wenzangu kwa pamoja tumeshirikiana, viongozi wa matawi, viongozi wa magrupu walioko kwenye magrupu ya WhatsApp, mikoa yote ambayo inajulikana kwamba wanayanga wapo. Tumeshakutana, tumeshapanga mambo yetu vizuri kwa kila kitu, kwa hiyo tunasubiria dakika 90 uwanjani. Uhakika Simba atakufa kwa sababu watu wanajaribu kuiandarate timu, lakini sisi kama viongozi kwa sababu tunaongea na mwalimu kila siku na tunaangalia mazoezi wanavyofanya wachezaji, tunaamini tuna timu nzuri sana na tuna timu ya kupambana. Wasiangalie kwamba Simba ameshinda na Mwarabu akitegemea kwamba mechi ya Mwarabu akaihamishia kwenye Yanga. Mechi ya Yanga ni mechi tofauti kabisa. Yanga anapocheza na Simba ni tofauti kabisa na mechi zingine zozote yani. Unaweza ukamfunga Real Madrid lakini ukaja kwa Yanga ukakalia kichapo yani.
Hebu tujikumbushe mechi ya awali ilikuwaje, japo kwa ufupi tu.
Naitwa Hussein Nyika, mwenyekiti wa kamati ya usajili, unaangalia Yanga TV.